Mwambie mwenzako sifa ni silaha pekee ambayo itakuletea ushindi wa kishindo. Alafu ni silaha rahisi. Silaha, maana unaweza ukawa umekaa tu kimya hivi lakini huko ndani unaimba. Huko ndani unaimba. Unaweza ukawa unatembea unaimba. Yaani haina gharama. Hata kama umelala usingizini, kuna wengine wanalala usingizini na huko wanaimba. Wanamsifu Mungu. Ni silaha ambayo ni nyepesi sana. Haleluya. Na kama huwezi basi hata nyumbani kwako unaweza ukaweka tu ukawa unasikiliza zile nyimbo. Au kwenye simu unasikiliza tu zile nyimbo. Kuna nguvu inaingia ndani yako ambayo huwezi ukaijua. Haleluya. Kwa sifa ni kitu cha msingi sana. Tunaposema ni Jumapili ya sifa, unaona tulikuwa tunamshangilia Mungu kwa sababu ni silaha ambayo inampiga sana shetani na imeonyesha matokeo kwamba haijawahi kushindwa. Haijawahi kushindwa. Kwa hiyo unapoona mambo yamekuwa magumu, hujui hata cha kufanya, ukianza kusifu unashangaa njia imepatikana. Kuna mtu alishafanya hicho kitu akaona haya matokeo. Yaani unaona umebanwa kila mahali, hujui tena ufanye nini. Kama ni kuomba kumekwisha. Maneno ya kuomba hauna, unaanza kuimba. Ukianza kuimba, ukianza kumsifu Mungu, unashangaa mambo unaanza kupata upenyo, unaanza kupata upenyo, unaanza kupata upenyo. Haleluya. Na njia inapatikana. Kwa hiyo sifa ni silaha ya msingi sana. Haleluya. Na kama tulivyosema, Mungu anaketi katika sifa. Anaketi katika sifa. Na tumesema sifa ni kumshuhudia Mungu, kusema matendo makuu ya Mungu, kuonyesha ukuu na uweza wake. Haleluya. Tuko pamoja mpaka hapo? Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo sifa ni jambo la msingi sana. Sasa, sema sasa. Sema sasa. Tumesema sifa ni silaha. Silaha ya hatari. Silaha ambayo haijawahi kushindwa. Ni silaha inayoleta ushindi wa kishindo. Tena ni silaha nyepesi, haina gharama. Haleluya. Sasa, si kila wimbo ni sifa. Si kila wimbo tunaosema ni wa sifa ni wimbo wa sifa. Haleluya. Hapo ndipo tunapoingia sasa. Ili sifa iwe silaha, ni lazima ujue unaimba nini. Haleluya. Sio kila wimbo unaoimbwa ni wimbo wa sifa. Tuko pamoja mpaka hapo? Na wana praise tusikilizane pia. Sio kila wimbo unaoimba ni wimbo wa sifa. Wimbo wa sifa ni lazima umshuhudie Mungu, umuinue Mungu, umwadhimishe Mungu, ueleze matendo makuu ya Mungu. Kama nilivyosema kwenye Mambo ya Nyakati 29 jinsi Daudi alivyokuwa anasema, kama ambavyo utasoma kwenye Kutoka 15 pale Musa na wana wa Israeli walivyokuwa wanamsifu Bwana, na sehemu nyingine tofauti tofauti. Haleluya. Sifa ni wimbo unaomgusa Mungu peke yake moja kwa moja. Unamgusa Mungu mwenyewe moja. Tunaelewana mpaka hapo? Sema unamgusa Mungu mwenyewe moja kwa moja. Usikize kwa makini ili somo leo Roho anataka tujifunze hivyo ili unapoimba sifa upate matokeo. Unapoimba sifa upate matokeo. Haleluya. Kwa hiyo ili uwepo wa Mungu ushuke ni lazima uimbe sifa. Ni lazima uimbe sifa. Maana kwenye wimbo wako huo, wimbo wako ni lazima ueleze matendo, ueleze zile sifa, mambo ambayo yanatakiwa kwenye sifa. Matendo kuu ya Mungu, maajabu yake, kazi zake, uwezo wake, uwepo kwenye wimbo wako. Na huo wimbo huo unamdirect yeye moja kwa moja. Haleluya. Tumeimba leo, wakati tunaimba hapa Roho alikuwa ananipitisha, ananisikilizisha. Tumeimba wimbo wa mwisho, huu ulikuwa ni wimbo wa sifa. Huu wimbo wa tukiwa ndani, sisi tulio ndani ya Yesu tuna raha, tuna raha. Tulikuwa tunaimbiana sisi kwa sisi. Haleluya. Tulikuwa tunaimbiana sisi kwa maana tunasema tulio ndani ya Yesu tuna raha, tuna raha. Haleluya. Manake huyu ni kukwambia sifa iko katika njia mbili. Kuna sifa ambayo inaitwa sifa ambayo ni vertical, inaenda juu. Haleluya. Na sifa ambayo ni inalala. Manake ni kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu. Kwa kuna sifa inayokwenda, nyimbo zinazokwenda direct juu, hizo ndio zinaitwa nyimbo za sifa. Zile ambazo tunaenda moja kwa moja, mimi nakwambia Yesu anaweza. Hizi tunaimba nyimbo, tunaita nyimbo za injili au nyimbo za kufarijiana, kutiana nguvu. Haleluya. Tunapokuwa kwenye kipindi cha sifa, tunatakiwa tuimbe nyimbo ambazo ziko vertical, zinaenda juu direct ili Mungu ashuke.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ili Mungu ashuke ni lazima tuimbe sifa. Kwa hiyo kama tunataka kuimba hii nyimbo za horizontal, tunasema horizontal kwa Kiswahili ni nini? Mlalo. Nyimbo za mlalo, basi katika nyimbo zako za sifa wewe unaweza kuweka hapo mlalo mmoja. Alafu zilizobaki unazipeleka vertical, zinakwenda juu direct kwa Baba. Hapo utaona ile mafuta yakishuka. Na ukitaka kuamini hivyo, tunaimbaga kila siku. Kuna mtu anasema mbona kila siku mnaimba Ijumaa tunapenda sasa kuimba ule nani ule wimbo wetu. Ametukuka milele. Pale tunamtukuza Mungu mwenyewe. Ule wimbo hauwezi ukachuja. Wimbo gani mwingine ambao ukiimba ambao ni unaimba vertical? Nitajie wimbo ambao unaimba vertical. Manake unamwambia Mungu, unamwimbia Mungu yeye moja kwa moja. Mungu unaweza. Umwema, umwema Baba umwema. Unamwambia Mungu wewe ni mwema. Lakini kuna nyimbo ambazo nakwambia usiogope, unaweza, hizo mimi nakuimbia wewe. Haleluya. Tunaelewana mpaka hapo? Tunaelewana mpaka hapo? Kwa hiyo kwenye hizi nyimbo kuna nyimbo ambazo tunaimbiana sisi kupeana moyo, kufarijiana, kutiana nguvu. Ila tuite nyimbo za sifa. Sifa ni wimbo ambao unamsifu Mungu mwenyewe moja kwa moja juu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kama nilivyosema kuna nyimbo ambazo ni wanaziita horizontal praise na vertical praise. Horizontal ni mlalo, manake tunaenda hivi chini kwa chini. Vertical ni ile inakwenda juu direct. Na ndivyo nadhani wanazosema high praise and low praise. Low sisi wa chini chini, high unadili na Mungu juu moja kwa moja. Haleluya. Na ndio ukiangalia nyimbo hizi tunazoimba, kama ukiangalia nyimbo walizoimba kwenye wakati wa kuabudu zile ambao unamwimbia Mungu, unampelekea sifa zake na utukufu wake moja kwa moja, unasikia hali ya hewa inabadilika. Unasikia hali ya hewa inabadilika. Unasikia hali ya hewa inabadilika. Haleluya. Ukiimba sifa vertical ambayo unadili na Mungu moja kwa moja, hali ya hewa lazima ibadilike. Kwa nini? Umegusa Mungu na Mungu anataka kwenye sifa, lazima ashuke. Haleluya. Haleluya. Kwa tunataka Mungu ashuke kwenye sifa, lazima tupige vertical. Kwa hata mwimbaji unapotaka kuchagua wimbo wako wa kuimba, uangalie huu wimbo uko horizontal ama vertical. Maanake ukiimba vertical lazima Mungu ashuke, kwa sababu lazima umguse. Umeshamsifu, umemwambia unaweza Bwana, hakuna aliye kama wewe Mungu. Wewe ni Mungu pekee. Umeshamsifu, sifa zetu lazima zimshushe. Maana anataka kukaa kwenye sifa. Haleluya. Lakini tukiimbiana sisi kwa sisi, anajua hao wanaimbiana wenyewe, anatulia mpaka aitwe kwa kupewa sifa zake. Tuko pamoja mpaka hapo? Tuko pamoja mpaka hapo? Tumesema sifa inaweza ikawa nini? Inaweza hizi nyimbo za sifa zinaweza zikawaje? Mlalo au wima. Tuweke kwa Kiswahili hivyo Mlalo au wima. Nyimbo zipi ambazo zinamshusha Mungu? Nyimbo zipi zinazomshusha Mungu? Za wima, sio za mlalo. Za mlalo tunafurahi. Sio tulipofurahi hapa. Tumefurahi mpaka tumetoka jasho. Tulikuwa tunafurahi, tunafurahia, tunafurahi uwepo. Lakini wimbo wa wima, mtu akiimba utashangaa mtu anaimba huko analia. Yaani mtu anapotea kabisa. Wala hujui yuko wapi, anajisahau kabisa. Kwa nini? Mungu amegusa, ameshuka na utukufu wake. Na Mungu ukiimba vizuri utukufu wa Mungu unashuka. Haleluya. Utukufu wa Mungu unafanya nini? Angalia kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 2 mstari wa 5. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 5. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 5. Mstari wa 12 mpaka wa 14. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 5 mstari wa 12 mpaka wa 14. Nitasoma. Tena Walawi waimbaji wote pia, yaani Asaf na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, na pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda. Hata ikawa penye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikilizisha sauti moja ya kumsifu Na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu. Wingu ni nini? Tumejifunza hapa shule ya imani, imani ya msingi. Wingu ni nini? Wingu ni nani? Aha, wakasema ndipo nyumba ikajawa na wingu, manake ikajawa na Roho Mtakatifu, naam nyumba ya Bwana. Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Sasa ukisifu vertical, au tumesema kwa Kiswahili nini? Wima. Ukisifu wima, lazima wingu lishuke na utukufu wa Mungu ufunike. Haleluya. Haleluya. Hiyo ni sifa ya kanisani, hiyo ni sifa ya nyumbani kwako. Ukiwa nyumbani kwako ukaimba sifa, sema ukaimba sifa. Sema ukaimba sifa. Maana nyimbo nyingi sasa hivi za gospel zinaimba horizontal. Nyimbo nyingi za gospel sasa hivi zinaimba horizontal, zinaimba mlalo. Manake zinaimbia watu, kuwapa faraja, kuwapa matumaini, kuwatia moyo. Ndio nyimbo nyingi za gospel za sasa hivi. Kweli uongo? Haleluya. Lakini ni wachache ambao wanaimba wima, wanaimba vertical. Maana nyimbo za vertical kama nilimfanya gospel anataka auze, vertical ni mpaka uiuze inakuwa waga, watu wanataka vitu unavyowagusa wao. Ndivyo hivyo hivyo hata mtandaoni ukirusha messages ambazo ziko vertical haupati watu wengi. Ila ukirusha message ambazo ziko horizontal, maana unamgusa mtu na issue yake, likes zinakuwa ni nyingi sana. Haleluya. Haleluya. Ndivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo wimbo ukiwa horizontal, likes ni nyingi sana. Watu wengi watausifia ule wimbo, umekaa vizuri, umekaa vizuri, lakini mafuta yake ni kidogo. Mafuta yake ni kidogo. Na huo wimbo kukaa sokoni muda mrefu ni ngumu. Masababu mafuta yanaisha. Lakini unapoimba wimbo ambao ni vertical, umeenda wima, mafuta hayaishi, kwa sababu kila siku mtu akiimba wimbo anamgusa Mungu, lazima ashuke. Atagusa Mungu, lazima ashuke. Atagusa Mungu, lazima ashuke. Wimbo hauchuji. Maana Mungu hachuji. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu anaanza kuimba sifa hapa. Kwa unaposema imba sifa ukiwa nyumbani kwako, ukiwa mwenyewe moyoni, ukiwa kanisani, tunaposema ni kipindi cha sifa, imba sifa. Alafu tutaona matokeo yanakuwaje. Haleluya. Manake wewe unayesifu unakuwa umemwelekea Mungu moja kwa moja. Yaani unakuwa uko na Mungu moja kwa moja. Manake unamgusa, unamwimbia yeye moja kwa moja. Yaani hujatafuta mtu wakati. Unampitishia sifa zake direct, direct, direct. Na yeye kwa sababu anapenda sifa, akisikia sifa lazima asikilize. Na Mungu anapenda sifa. Mwambie mwenzako Mungu anapenda sifa. Mwambie Mungu anapenda sifa. Unajua kule mbinguni masaa 24 siku 7 ni sifa zinaendelea. Si unajua hiyo habari? Mungu ana malaika ambao wanamuimbia hawa, yani wanaimba wakati wote wanaimba. Wanamuimbia, wanamuimbia. Angalia kitabu cha Ufunuo sura ya 4. Fungua kitabu cha Ufunuo sura ya 4. Ufunuo sura ya 4. Ufunuo sura ya 4 mstari wa 9. Nitaanza mstari wa 8. Kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa 8 nasema, na hawa wenye uhai wanne, kila mmoja na mabawa sita, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku. Sema hawapumziki mchana wala usiku. Sema kwa sauti, hawapumziki mchana wala usiku. Wakisema hawapumziki, wanasema tu mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, uliyekuwako, aliyekuwako, aliyeko na atakayekuja. Yaani hawapumziki, wanasema tu, wanaimba. Mstari wa 9 sasa.
Na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele, ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele. Nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Unasikia hayo maneno ya sifa? Hao ni wazee 24 wanamwambia Bwana, wanatupa taji zao mbele yake, wanamwambia unastahili wewe Bwana kupokea heshima na utukufu na uweza, maana ndio umeumba vitu vyote vilivyoko. Hao ni hao wazee wanamwimbia. Yaani ni ratiba ya asubuhi, mchana, hauna kupumzika. Mungu anapenda sifa, hapendi sifa? Anapenda sifa au hapendi sifa? Na haya maneno ambayo tumesema kwenye sifa yako yawepo, sio kwamba Daudi au Musa waliyasikia haya hapa. Wale wazee wanayoyasema wakajua hayo ndiyo maneno na sisi tunapaswa kuyasema. Haya ndiyo maneno ambayo na sisi tunamsifu Mungu tunapaswa kuyasema. Haleluya. Mstari wa 10 anasema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako. Haleluya. Twende sura ya 5. Hapo hapo mbele endelea, sura ya 5 mstari wa 11. Sura ya 5 mstari wa nitaruka tena, nitaanzia mstari wa 8 kidogo ili uelewe vizuri sifa ni nini. Hata alipokitoa kile kitabu, nao wenye uhai wanne na wazee 24 wakaanguka mbele ya mwana kondoo, mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Unasikia wanavyomsifu? Unasikia wanavyomsifu? Haleluya. Hawa ni wale wazee 24 na wale wenye uhai wanne wanamsifu Mungu. Mstari wa 10 anasema, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Nikaona nikasikia sauti ya malaika. Sasa hapo ni Yohana anasema sasa.